Sema hakuna mtu anaruhusiwa kuwa park, wa park anapika. Madam. Sasa tukikushika tukupeleke ndani, tutakuwa tumekosea kweli? Kati yako na sisi ndani ya kuna makosa. Rudi. Ama mnajaribingi kutest muone venye tutafanya. Unaona unapikia hapa. This is a park. Na tumesema vizuri asubuhi nilisema mtu asipige hapa. Tafadhali toa sahihi nikiwa hapa. Toa sahihi mzigo yako nikiwa hapa. Si kwa ubaya.
Saidia kutoa hizo vitu.
Si kwa ubaya. Pia nyie elewa niko kazi. Bosi wangu akikuja hapa, mimi nitaenda kabla wewe uende. Na wakati nitaenda wewe ndio wa kwanza utani celebrate useme amefutwa kazi, sasa wacha turudi huko ndani. Kabla ifikie hapo, naomba mtoke. Sasa tufanye vile inafaa. Hapa ndani sitaki kuona mtu. Hapa ndani sitaki kuona mtu ana hofu.
Eh?
Hapo hapa anapikia hapa.
Hii ndio madharau tunajaribu kuongelea pale. Watu wanafanya kazi nyingine huko na wanakuja kuweka mayai hapa.
Wewe huwezi ona sisi tumefunga, wewe unafungua. Mlea kwa wapi? Na nilimkataza asifungue chochote.
Anatupima tu.
Funga kila kitu.
Aone chenye tutafanya.
Mlei ni nani? Wewe Mlei ni nani?
Kuja.
Madam, toa mzigo yako.
Unataka ukienda wapi?
Toa mzigo yako.
Mlei ni nani?
Hiyo zima, kama utazima ama vile utabeba, just beba.
Wewe Mlei ni nani? Sasa Mary, mnatetewa hata aje sasa?
Madam, tulisema aje?
I'm the chair lady. I'm sorry. What happened?
This a park.
There is no one even have opened. Hakuna mwenye hata amefungua.
Huyu ako hapa alikuwa anapika hapa anafanya nini? Madam, I came here before you came.
Huyu mtu amefungua hapa saa ngapi by the way?
I came here before you came.
Huyo Mlei ako wapi?
I was here in the morning with you, my dear.
So, mwambie atoke.
I was here. I don't know what happened, but she is back.
Mtoe tu. Na nilikuwa nishamkataza.
Hakuna mtu mwingine. Si unaona the park venye iko? Hakuna.
Nilikwambia tufanye usafi.
Hapa sitaki kuona mtu. Eh?
Hii mnakosea watu. Watu wanafanya hii, wewe unafanya hii ingine.
Hatuwezi kuwa tunasafisha nyinyi mnachafua.
Kuambia usafi kwanza.
Yeah. Na wale wenye wamefunga zile ile nini iko kule ile gunia.
Hii tunavuruga hiyo iko hapo.
Ibebwe.
Wenyewe
Ile tuende nayo.
Kwa sasa tutafanya nini? Mimi I'm tired. Nani?
Hapa ndani haturuhusu mtu wa kufanya cooking. Kianza watu kupika haitakalika, unaona wameharibu park. Eh?
Alafu mweshi
nimelala
Eh.
wawili wamebaki.
Ni kuchafu. Hizo unazienda saa hii.
Angalia hata hewa yenye inapiga huku saa hii.
Unazienda saa hii. Hapa hivi fungua. Hapo.
Zitatoka tumepata
Eh.
Sasa mheshimiwa.
sasa tumepata pahali ya kustock.
Kama ile tumefanya.
Mtoke hii.
Tumepata storage.
Ikiwa hapa.
Eh.
Wewe Mlei ni nani?
Na imani wakati tumetoa hapa ndani sasa unaenda hapa.
No, ni kutoa tunatoa.
Huko nje pia tunakilia. Kuja kuuza nguo Uhuru Park. Eh? Kuna backlane mahali wanafaa kuuzia nguo. Utafanya nini kama watu wanakuja kuuzia hapa?
Mungu atusikie
Ni simuonyeshe mheshimiwa mahali penye tumekilia kote.
Wewe. Wewe nani? Wewe nani unasema ukulia wapi? Nani?
Ni mlevi mheshimiwa.
Wewe mlevi?
Mweshi, unaona pande hii?
Eh?
Pande ile ilikuwa chafu yote ndio tumekilia yote.
Yeah.
Na bado tunaendelea na usafi.
Mwenyeji nani? Mwenyeji nani? Ama ndio amelala kule? Sasa ukiweka hapa wengine wakuje. Hawking inafanyiwa backlane, si ndio? Hmm? Hapana. Hautaruhusu park wa park hawking ya nguo. Huyu ako wapi? Huyu ako wapi huyu? Tukiruhusu ndugu yangu ndio ni vizuri. Lakini tukiruhusu kila mtu akuje kuhawk kwa park, hatutakuwa na park. Kama tumetoa wale, hamna exception, pia nyinyi mtoke.
Na kama
Sawa? Kwa heshima. The same applies na huyu. Bali yako mama. Hawkers kuna mahali wametengewa wanauzia hizi vitu. Backlane. Sawa. So mjipange, mtafute space park lane, move pale kama wengine. Sawa. Ukianza hivi hawkers wataingia Uhuru Park kila mahali. Alafu Nairobi itakalika. Hawa ni watoto wa shule wanakuja kwa park. Wanakuja wanapatana na chakula zinapikwa kila mahali, wataenjoy kweli? Hawking iko kila mahali, wataenjoy kweli? So we have to restore order. Sawa. The message is loud and clear. Hawa watoto wanataka wakuje kwa park wasipatane na machakula, mauchafu, takataka zote. Waenjoy tembea Nairobi. Unaona ametoka ushago.
Alafu wakuja wanakuja wanapatana na chakula kwa park. What image are we showing as Nairobi? Wanasema hata ni heri wangeenda ile park ya kwao ushago. These are students. Why visiting the park? Watoto wamekuja hapa alafu wanakuja
Hiyo wametoa kama
Atoe, atoe, kila mtu atoe.
Samuel.
Kila mtu atoe, kila mtu atoe sasa. Kama nimesema mtu atoke kwa park, mwende back lane, kila mtu afanye hivyo. Msingoje tuanze kubeba tena tupeleke kwa yard mkuje kuitishwa fine. Sitaki mtu alipie fine. So for now kila mtu asiingie hapa, na hapa is a no go zone. Hakuna hawkers anaruhusiwa beyond this place. Hapa hivi tutakata hizi nyasi, tupande nyasi, tufanye beautification tena. We restore this place. Hitaji bako hii ndugu.
Mheshimiwa.
Toe. Ile takataka ziko iweke pamoja.
Sawa sawa.
Alafu Gerard akupatie gari bebe. Hii yote hapa ng'oe zote. Sawa. Fikiria.
But
Leo mimi sitaki conversation kwa sababu mtaanza kunirudisha tena ile ya kusema kwamba turuhusu tu tuingie, hatutachukua hapana.
no, kidogo no. No.
Pale hiyo miti iliuawa na nyinyi. Unajua mnafaa mshikwe mwekewe kesi ya kukata miti, yani ya kuua miti. Hii ni mti ilikuwa pale mmeua. Please wameua 1. Kuna ile pale wameua ile 1 2 3 4 5 6.
3. Na hiyo ingine ya mbele inaendelea ku.
Na ile pia ni 7 wameendelea kuiua, ilikuwa karibu inakufa. Watu mpaka wametoa nyasi wameweka kabro. Hii miti yote ni kuje itoe.
Sawa.
Bako ikuje kesho.
Yes.
Ing'oe zote, alafu itandaze hii place. Flatten mahali inafaa flatten. Mahali walimwaga takataka itoe. Hata hii mti pia wameiua. Unajua alikuwa amefika hapa, next mwingine angekuja hapa, mwingine pale, mwingine huko. Na hapa hivi ndio wageni wakikuja expressway wanapitia wakiangalia. Mtu yote anaingia Nairobi. So tumekubaliana. In short, hapa ndani sitaki kuona mtu. Hiyo hakuna compromise. Sawa.
Sawa chairlady.
Nyingine yote huyu wako kiongozi, wengine mtadiscuss, but hatutaki kulegalize illegality, tufurahishe mtu.
Okay, kama ukiniuliza sawa.
Ni heri mnichukie kwa sasa, lakini kuna siku mtanisherekea. Sawa, hata Michuki wakati alileta seat belt kulikuwa na strike, watu wakakataa, wakasema Michuki ni mbaya. Leo hii tunamcelebrate sababu hiyo seat belt ina save life.
Kweli.
Hata mimi what I'm doing is the right thing which is within the law. Hakuna kitu nimevunja sheria, na mtakaa chini na viongozi wa hapa kwa park, mtafute suluhu mahali mtakuwa mnaweka vitu yenu, mahali mtafanyia kuuza vitu yenu, kwa sababu pia inahitajika, but mahali ambayo si kwa park ndani, mahali decent.
And we are happy about.
Sasa na pia kuna kioski zile zilikuwa huko ndani zitaangaliwa. Hata ati anaweka hawking kila mahali, hatutaruhusu hiyo. Ama siko sawa?
Okay, hatujakataa sawa, but ujue sasa venye si ulipata tunauza soda. Most of us.
Hapa ilikuwa ni chakula, si soda.
Okay, this is kuna
Kuna soda.
Chakula mpaka huko ndani mtu anapikia katikati hapa ya nini?
okay, there is hii chakula na kuna soda iko ile side. Eh? Venye unaona tumepangwa, it was Rodriguez alikuwa tukiambiwa tutoke the other side tukae side moja wa soda.
Unajua ile kitu hamjui, kuna kitu moja hamjui.
Tulikuwa tunafanyia kazi huko.
Kuna kitu moja hamjui. Unajua hii vitu yenu hivi kuna mtu ilitoa kazi? Hamjui. Hamjui.
We are sorry about that.
Kuna mtu aliulizwa na governor akasema nime excuse yenye alipeana it was not worth it. Na mimi kabla ifike hapo sitaki nilose kazi yangu niambiwe you are incompetent. No. For now we have said no. Your leadership shall sit with the park leadership, you get a solution. Sasa, but for now no one is allowed here. So mtaorganize kesho mpatane na Tanui, mkae chini na timu ile ya park, muangalie ni wapi mtauzia. Sasa mumeona mpaka nguo zimekuja kwa park. Next itakuwa ni hawking iko kila mahali mpaka Uhuru Park watu wataingia waanze kuhawk nguo.
Hello waziri. Labda nishukuru.
Hapana. Let's just do the right thing.
Mheshimiwa, tunashukuru Usafi ni jambo la maana sana. Kwanza hiyo ni hongera. Na sisi tungekuomba, tunakusihi. Some of us here we are parents. Tunalipa school fees. Wengine tuko na mahitaji. Unaona mtu ametoka from Western, mwingine ametoka wapi, amekuja kutafuta. Ndio maana yake ikaitwa Nairobi. Sisi tunakuomba kwa heshima yako. Upande wa usafi tutazingatia na tutaweka maanani. Kwanza mwesh, leo vile umeenda hivyo, ile jambo nimefanya nikiwa na Mheshimiwa Rodriguez ilikuwa usafi, thorough cleaning. Akatembea akasema yenyewe Mwesh anakuja kwanza, ile jambo ambayo Mwesh atasema ndio sisi tutafuata. Mwesh, sisi tuko chini ya mamlaka, na tungekuomba tafadhali uturuhusu tu zile vitu ambazo hazitakikani kama ni chakula na vitu zingine tusifanye. Tunakuomba vitu kama packed, vitu kama soda hizi nini, tujiarrange vizuri, na jambo la maana tuwe na usafi, na tutaform committee yetu hapa ambayo yule mtu ambaye anaenda kinyume na wengine, hey, ataface to law. Tunakuomba mheshimiwa, majority of us here we are parents, tunakuomba. Asante sana.
Nakumbuka wakati tulipatana huko juu tulielezana aje?
Yeah, hiyo sio.
Niliwaambia ile siku nitapata uchafu kwa park. Utafanya nini? Utaenda. So ile kitu iko ni hii. Sitaki niwaambie kwamba nitawaruhusu mrudi hapa ndani. Hiyo nitakuwa nawadanganya.
Ujinga hapo wewe.
For now ile kitu iko ni hiki. Nimesema mtakaa chini. Kwa sababu mtu anakuja amefungua duka mzima kwa park, ameweka kila kitu hapo. Si kila mtu anaweza vile mko hivi mkishikana, si mtatafuta mahali mkomboe yard, mahali pa kustore vitu zenu. Alafu kila mtu ataleta kidogo kidogo, anauza ile anaweza uza. Lakini kila mtu pale nimeona kila mtu ameweka, mpaka ingine ndio ile huko kule inafaa ibebwe ile.
Hiyo tumeshughulikia.
Kila mtu ameweka mizigo kubwa kubwa, zingine mpaka kwa choo. Is that the way? Hii ni choo iko hapa, chakula imewekwa hapa, na nyi wenyewe mnaenda huko. Mpaka nimeona mtu anasema ati unaitisha maji baridi, unaambia ngoja kidogo, kumbe jamaa anakimbia kwa choo akuchukulia maji baridi ile iko pale kwa ile choo. Kwa sasa ni hivi, mimi sitaki kuona mtu hapa ndani. Tukianza kuangalia hiyo sympathy, kila mtu ni mzazi.
Sawa.
Yes, but tusitumie hiyo kuvunja sheria. No.
Sawa.
Sasa si hawkers walikuwa wote ni wazazi walikuwa wanakaa kwa walkways.
Sawa.
Si walienda Barclay na bado wanauza. Kuna mtu ambaye hakuwa mzazi? Si walikuwa wazazi? So nyinyi mko special kuliko wale kwamba hawkers pia wanakuja kuuzia Uhuru Park? Hapana. Kwa sasa nobody is allowed here kwa sababu mmevunja hii, mmeua miti, mmechafua park. We need a lot of money to repair this place. For now nobody is allowed inside here. Mtaelekezwa mahali mtafanyia, but not inside the park. I think that's clear. Yeah, inside the park is a no-go zone. I think tumekubaliana. Kesho viongozi wenu watakaa na Tanui, niko na boardroom pale juu, mtakuja mkae pale mzungumze. If you will require my presence, I'll also come there. But suluhisho itafutwe, si suluhu ya kuwaruhusu muingie kwa park mahali mnachafua. Sasa sawa, asanteni. Mko sawa? Iko sawa hiyo? Sawa, fungeni macho niwaombee. Funga macho niwaombee.
Niko na njaa tujapata.
Mungu atawafungulia njia mpate vile mtakula. Hamtaki maombi?
Tunataka maombi.
Omba, omba chief.
Wacha niwaombee.
Kocha. Unasema hutaki hata drinks kidogo mheshimiwa kwa parking inastahili.
Mtagaidiwa, si nimesema kesho kuna mkutano.
Okay.
Sasa wewe tuombee.
Okay, let's pray. In the mighty name of Jesus, my Lord and my Jehovah, we bow down before you this place, Jehovah God. We unleash all these people in your hands, Jehovah God. Let them, Jehovah God, be considered. Let them, Jehovah God, be guided by your mercies and your wisdom, Jehovah God. Even if they are crying, Jehovah God, to the administration and to you, Abba Father.